Barafu inavyokaa, inavyopendeza, inasababisha watu watoke mpaka Ulaya waje washangae kile kilele kilivyo na barafu. Ushangae alivyoumba tembo anavyotembea. Inaonyesha Mungu, inashuhudia kazi za Mungu, maajabu ya Mungu, kiasi cha kwamba hata yeyote asiyemjua Mungu anasema kwa kweli Mungu ameumba, kwa kweli Mungu yuko jamani. Yuko, ona. Afu twiga anavyotembea. Wote hao wanatangaza uwezo na uwepo wa Mungu. Anasema kazi zake. Hata Yesu walipombisha bisha, sasa kama hata mniamini, vipi kazi je? Vipi kazi? Hamjaona watu wa viwete wakitembea? Hamjaona wafu wakitoka kaburini? Hamjaona wale walikuwa na safura inayeyuka? Hamjaona bado wale walikuwa na ukoma wakitakasika, ngozi inarudi vizuri? Hata hapa hamwezi kuamini. Yesu alishangaa. Ndio maana miji mingine ambayo kuamini anasema ililaani, mpaka leo hakuna kinachozaa. Kwa sababu gani? Alifanya maajabu, hawakuamini. Kwa nini tunakosa kupokea baraka za Mungu? Kwa sababu hatujawa makini. Mungu amejishuhudia, Mungu jifunua, anataka aonyeshe kwamba anajali. Anajali. Utazame tu uone anajali, alafu useme Mungu wewe ni Mungu. Hata wimbo uzaliwe. Uzaliwe wimbo ndani yako kwa kazi za ajabu. Unajua hata wale waimbaji walikuwa wanaimba nyimbo za ajabu zenye uguso wa pekee. Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, nguru, mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo kuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe uli. Nikitazama, natazama kwa macho, nikitazama milima, nyota, mwezi, naona ukuu. Roho yangu ikuimbie, ianguke mbele zako, ikusujudu, kwa sababu kazi zako zinatangaza ukuu wako, zinatangaza uwezo wako, zinatangaza mamlaka yako kwamba wewe ni mkuu. Sasa huyu mkuu ndiye anayejali. Anajali. Anayejali ni mkuu, sio yule anayejali kama mama yako alafu afikie mwisho, mwanangu kwa kweli na huruma, lakini sina njia. Lakini yeye ana njia. Hutengeneza njia pasipo njia. Hutengeneza mlango pasipo mlango. Huumba vitu kutoka utupu. Anaitwa Mungu. Huyu anajali. Huyu anajali. Huyu anajali. Huyu anajali. Waraka wa kwanza wa Yohana, wa Korinto wa kwanza. Wa Korinto wa kwanza Sura ya kwanza mstari wa 20. Anasema, yuwapi mwenye hekima? Yuwapi mwandishi? Yuwapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ya dunia haina majibu, ina majibu ya muda. Na ndio maana kuna badilika, majibu yanabadilika. Leo unaweza kufanya hivi, unashangaa kimebadilika, kimekuja kitu kingine. Leo unaweza kusema kwamba mvua haitanyesha, ukashangaa inanyesha. Leo unaweza kusema kwamba hakutakuwa na mvua, ukashangaa kuna mvua. Leo unaweza kusema hakiwezekani hiko, ukashangaa kiwezekana. Wakati watu wengine wanasema haya mambo hayawezekani, wengine anawezekana. Unashangaa hapo hapo, mwingine anaweza hapo hapo. Wewe unasema haiwezekani hapa. Mwingine anasema kwamba hapa mji huu hauwezekani kuishi. Mwingine anaishi alafu anastawi. Wewe unasema hapa haiwezekani. Kwa nini? Kutumia akili, sio kwenda kwa imani. Watoto wa Mungu lazima muamini Mungu kwamba anajali na waishi kwa imani kwamba Mungu anajali. Hata kama kwa macho sioni kabisa, ninaona matatizo, sioni chochote, lakini Mungu anajali, yupo hapa. Yaani inaitwa Jehova Shama, maanake yuko hapa. Nikiwa sokoni yuko hapa, nikiwa nyumbani yuko hapa, nikiwa safarini yuko hapa, nikiwa kwenye ndege yuko hapa, nikiwa katikati ya matatizo yuko hapa, anajali. Yeye ndiye aliyesema sitakupungukia wala sitakuacha kabisa, nitakuwa nawe tabuni. Huyu ndiye Mungu anazungumza. Kumbe anajua na tabu zitakuwepo. Anasema nitakuwa nawe tabuni, sitakupungukia wala sitakuacha. Pale tumesema sema wote walio mkononi mwako hakuna wa kunipokonya. Kwa dawa ni kukaa mikononi mwake. Ondoka mkono wake, siondoki. Niwaambia siku moja nisikia Mungu alinionyesha vita vilivyopo juu ya kanisa hili na mtumishi wake. Nilikuwa napaka rangi hapo usiku. Napaka rangi, nilikuwa kwenye ngazi. Napaka rangi. Napaka rangi, nikakuta watu wamekuja, wametokea hivyo, wengine wametokea huko. Wewe shuka, shuka kwenye jengo hilo, shuka. Nikamwambia sishuki. Tunakwambia shuka, lazima ushuke. Nikamwambia sishuki. Wamekasirika kiasi cha kufa. Tunakwambia shuka. Nikamwambia nimewaambia sishuki. Sishuki. Nikaendelea kupaka. Lakini hawezi kunikaribia. Lakini wanasema huwezi kushuka. Wanasema shuka. Waliposema shuka, nikamwambia sishuki. Wakatazama kama mtu anayetamani kitu kwa uchungu mkubwa. Mmoja akasema, lakini si ulitaka hata hivyo kushuka? Alafu wakaondoka. Walipoondoka nikasikia sauti, wivu. Nikasema, kumbe ndio vita nilivyo navyo, wivu. Na uzuri wake alinionyesha lundo la hao watu wenye wivu. Mungu yuko hapa. Anasema nitakuwa nawe tabuni. Ukiingia kwenye gharika anaingia nawe. Ukiingia katikati ya hatari mnaingia nawe. Sitakuacha, sitakupungukia.
Lakini amezungumza kitu, niite, niite nami nitakuitika, alafu nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua au usiowahi kuyaona au ambao hujawahi kuyasoma hata shuleni wala kusimuliwa na watu. Nitakuonyesha. Mungu anajali. Nasema hata wewe unasema mimi ni mdogo, Mungu anajali. Niwaambia siku moja hapo kwamba Mungu hajaokoa mtu bure, ili mradi tu umeokoka. Hata ungekuwa chakari, kila mmoja anakutema mate, Mungu anajali. Mungu anajali. Hata kama huna kitu, Mungu anajali. Mungu anajali. Hata kama umeachwa, Mungu anajali, ili mradi tu ni mtoto wa Mungu. Anakuja na mafurushi, kama si leo kesho, kama si kesho, kesho kutwa, kama si kesho kutwa, mtondogoo, kama sio mtondogoo, mwezi ujao, kama sio mwezi ujao, mwaka ujao, kama sio mwaka ujao, mwaka ujao. Anakuja, anakuja kwa sababu anajali. Hajawahi kusahau habari za mtu hata siku moja. Anasema sitasahau kazi zako. Anasema mama anaweza kusahau mtoto, lakini mimi siwezi. Siwezi. Tunaomba wakati Mungu uko wapi? Ni lugha ya kuomba, haimaanishi Mungu hayupo. Yupo. Alimwambia Musa, akamwambia ukawaambia amenituma. Wakisema, akamwambia nitawaambia nani amekutuma? Akamwambia ukawaambia amenituma Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, wa Ibrahim na nini na nini. Wakisema yuko wapi? Mwambie mimi niko ambaye niko. Niko. Kwa maana nyingine niko hapo hapo walipo penye mateso. Ndio maana nimeona shida zao, nipo. Nipo, kawaambie niko ambaye niko. Eyehi yehi. Kiebrania. Niko ambaye niko. Ukamwambia amenituma. Hapo alipokuwa anazungumza hilo neno, alikuwa anazungumza jina kuu la kutisha. Niko ambaye niko, manake niko ambaye naweza kupigana, niko ambaye naweza kusambaratisha, niko ambaye mwenye kutisha, niko ambaye sifi, niko ambaye sipungui, sikosekani, niko ambaye niko. Hiyo ndio jina langu, niko ambaye niko. Kaambia amenituma, niko ambaye niko. Tukaona atakayebisha. Musa alijua Farao ni mbishi kwa sababu alitoka kwake, na alijua jeshi la Farao ni hodari. Misri ni nchi ambayo ilijitawala miaka kama 300 iliyopita kama sijakosea. Na ni nchi ya kwanza iliyokuwa na ilivumbua mambo hata ya mahesabu, hata udaktari. Kwa hiyo ilikuwa ni nchi ilijitosheleza. Ilikuwa ni dola lenye nguvu. Ukisoma Biblia utaona inazungumza sana Misri. Ilikuwa ni dola lenye nguvu wakati wake. Kwa Musa alijua leo ninaenda Musa sina hata kajeshi. Na jeshi, na Musa alikuwa kamanda, alikuwa jenerali wa jeshi la Misri. Kwa alijua siri za Misri mpaka ndani uvunguni. Alijua kumshinda Farao sio mchezo, na kuwaachia watu hao walivyo na faida kwao sio mchezo. Kwa kuwatoa mikono mwako sio mchezo. Sasa kama akamwambia amenituma niko ambaye niko. Ni neno gumu, rahisi.
Ndio pale nawaambia, anasema Mungu ameamua, amechagua mambo mapuzi ya dunia, mapuzi ya dunia, mapuzi kwa dunia, ili kuaibisha hekima ya duniani. Maana duniani ukienda Musa lazima uende kama siku zile na farasi, afu na makamanda walio kwenye konvoy ile, mnaandamana pamoja, yako huku mafarasi unapita pale jenerali, alafu huku mafarasi yanakuja na jeshi kubwa, ili kama ukiingia kwa Farao aanze kutetema. Unaenda na fimbo. Huu mpuzi huu. Anasema una nini mkononi? Nina fimbo ya kuchungia kondoo. Sasa hiyo ni hatari. Wewe unaona fimbo tu, hiyo ni hatari. Mtu mmoja alikuwa anamsema mtu mmoja, sasa nimekuona na fimbo afu na kondoo, anamwambia mwenzake. Najua mtu yule Mungu amemchagua. Anasema fimbo hiyo, fimbo hiyo, fimbo. Akasema Musa alipo umeni na fimbo. Akaitazama fimbo Musa, akafikiri Farao alivyo. Hii ni nini fimbo? Mungu alipoona anaishanga, anaitia mashaka fimbo, akasema tupa chini. Alipotupa akaona joka. Imetoka mkononi mwangu joka. Inatisho. Rudi nyuma. Shika. Tazama nishike. Shika. Fimbo. Afu Mungu anamshangaa, aone anasemaje. Ndiyo Bwana, lakini mkono yuko weka kwenye kwapa. Toa ukoma. Waambie, kawaambie niko ambaye niko amenituma. Amenituma kwa sababu anajali. Anajali, ameona mateso yenu mnaotumikishwa. Ameona shida zenu, anaona matatizo yenu, anaona mlivyosongwa, hamna pa kupumulia. Amenituma kwenu mtoke mwende Kanani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Musa kaondoka, lakini anaondoka katika hali basi, kwa sababu vithibitisho vyote vifunga. Mungu amethibitisha kwa matendo yake. Ndio maana Yesu akasema ziangalieni kazi zangu. Je, hazitoshi kuwapa imani? Mnasukwa sukwa, mnayumba yumba kiroho, mnajazwa na hofu kwa maisha, mnakimbia ovyo kiasi cha kuchangiwa na kujitumbukiza kwenye shida. Hamjioni kwamba nipo ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akaenda kufanya muujiza wa kwanza, Farao naye akafanya. Sasa si ndio nilisema haya? Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Mwisho Mungu anasema sasa nilikuwa najaribu kumchezea kidogo Farao. Labda angekuwepo, ningekuwa mimi nachukua tu picha ile, angesema hivi, umewahi kumuona panya na paka? Akisema Musa angesema ndio. Umewahi kuona amemvunja shingo? Ndio. Alafu anamwacha, alafu panya ananyikokota hivi. Alafu paka anampiga piga kidogo na mikono yake. Anamwacha kidogo, kapaka kapanya kanaenda. Kanataka kuingia kwenye mkeka, anaenda anakatia kucha moja na karudisha hapo. Alafu anakaachia tena, kanaanza kanasema nakimbia sana hapo, namkimbia paka sasa. Kanataka kuingia kwenye ndoo. Alafu anaenda kupiga kucha nyingine ya pili, karudisha hapa. Kanahangaika, mwisho akichoka anakameza. Ndivyo nitakavyomfanya Farao. Usione anapokuchezea chezea ndio unakwenda kumfanya. Ilipofika mwisho akasema sasa waambie, kwa sababu Mungu alikuwa anajua atafanya nini. Waambie sasa yatosha, nitaka nifanye hiyo tu. Sasa yatosha, waambie kila mmoja achinje mwana kondoo.
Alafu apake milango na mtuma mjumbe. Ilitisha. Kiburi cha Farao kilishindwa, ilishuka. Mungu akaingia mpaka chumbani kwa Farao. Aliwapita majenerali wanaolinda lango la Farao. Morabashakaitomosa. Yesu atapita pasipopitika. Hata ibilisi angekujengea ngome ya kuzingire, namoka atapenya mosika, hata wangekusanyana. Yesu atapita. Yesu apita leo, oh leo, oh leo. Yesu apita leo, oh apita hapa leo. Yesu atapita. Anataka pite. Yesu anataka pite. Simama pale ulipo. Ramo.